Tushirikiane vizuri. Ukiona mtu anajiongelesha barabarani, yuko peke yake anajisemesha semesha, mshike, muulize nyumbani ni wapi.
Ila wenyewe wanasema kwa ushindi mnaopata nyie ni wajibusti, mna furaha na jibusti.
Kwani wao tunavyowabusti, wao tunavyowabusti, wao tunavyowabusti, Tulimbusti mwanzo wa ligi tu tunaanza, tukambusti Kijili, akafanyaje?
Sasa bahati mbaya.
Akafanyaje?
Mpira ukamgonga.
Tukampeleka Manyara kule, akafanyaje?
Bahati mbaya.
Akafanyaje? Ndio maana nasema kwamba hawa jamaa ukiwaona barabarani wanajisemesha semesha, wamshike mkono, muulize nyumbani ni wapi. Sasa hivi wameshaanza kupoteana. Mwingine ukimuuliza atakwambia hapa hapa stand, mimi ndo nyumbani. Ukimuuliza nyumbani ni wapi, atakwambia hivi kwa jirani yule, anamtaja mzee wa zamani kweli yani. Hata mwenyewe inawezekana. Muulize vizuri, kwa naye makini. Umenielewa? Hiyo kazi tutaifanya ipasavyo. Lakini ushindi wa jana wa sare, mimi nimefurahi sana.
Sare.
Nimefurahi sana. Yaani kama padre raha yake akiwa madhabahuni akikemea shetani, umenielewa? Na akafanikiwa. Kinachofuata si sherehe na waumini wake.
Kwa hiyo jana kumbe mlikuwa mnakemea shetani.
Shetani ndio amekemewa jana. Tena vizuri bila pingamizi kwamba kila mtu ashike nafasi yake. Standard ya ligi imekaa mahali pake. Wa kwanza ni yupi, wa pili ni yupi na watatu ni yupi. Na ndio maana niliwaambia angalieni haya mambo. No penalty, no red card, no point tatu.
No?
No red card, no penalty, no point tatu. Mmeona hiyo? Mmeona? Sasa zile kompyuta ambazo zilikuwa zinatumika kwa edit hawa ndugu zetu, mmeona sasa zimeanza kufanyaje? Kukataa.
Kwa hiyo kwa sare tu kumbe kuna watu walikuwa wanaeditiwa.
Walikuwa na edit sana. Nataka nikwambie walikuwa wanategemea ile kompyuta iliyochezesha game ya Namungo dhidi yao, walikuwa wanaitegemea iliyochezesha hapa KMC. Mnakumbuka ile game ya JKT?
JKT.
Mnakumbuka? Ile ya Pamba, si nini? Hizi tusitaje sana. Unajua tukitaja sana tunaweza tukaonekana tuna kompyuta nyingi mno. Umenielewa? Sasa zile kompyuta sasa hivi beti zimeanza kuishiwa. Beti zimeanza kufanyaje? Kuisha. Sasa kinachofuata ni watu wenye ubora kurudi kwenye nafasi yake na kuimiliki pasavyo. Na ndio maana tulipotoa sare na JKT, salichezesha Arajiga.
Alichezesha Arajiga.
Salichezesha Arajiga jamani.
Na wakamsifia sana.
Si walimsifia? Wakaimba na nyimbo za mapambio. Imekuwaje jana wameanza kumtukana?
Kumbe kuna watu wamemtukana refa.
Jana imekuwaje wameanza kumtukana? Ndio maana narudia tena. Ukimuona mtu anajisemesha barabarani, mshike, muulize nyumbani ni wapi. Umenielewa? Huu ni ushauri wa bure kutoka mimi Uchebe Yanga. Nasema wazi. Kiwango chao sasa hivi kilichoonekana jana ndio kiwango chao halisi.
Ule ndio uhalisia wa
Ndio uhalisia wa Simba wenyewe. Wasianze kulaumu kwamba kocha amechelewa kufanya sabu, wasianze kulaumu kwamba refa sio alifanya nini. Kile ndio kiwango chao halisi.
Wanasema uwanja hawajauzoea ule.
Sikiliza, na Constantine walichezea wapi? Sifashani walichezea wapi?
Uwanja wao.
Leo hawajazoea uwanja wangu. Sijui umenielewa kauli yangu, narudia. Ukimwona mtu anajiongelesha barabarani, mshike, muulize nyumbani ni wapi. Hii ni hali, ni dalili tosha kwamba hawawezi kuchukua ubingwa huu. Kinachofuata sasa hivi kila mtu amechanganyikiwa, anaongea ya kwake. Kila mtu anaongea ya kwake.
Na afisa habari wao umemsikia alikiri akasema ubingwa mgumu.
Si narudia pale pale. Sijui kama inahama kwenye venyu. Kila mtu anaongea. Umenielewa? Kila mtu anaongea ya kwake. Yule sasa hivi Ally Kamwe Ahmed Ally ameshakubali kwamba ubingwa bye bye. Sasa wewe kwa imagine. Jana wamecheza, wameacha kufikiria kipolo chao, wameacha kufikiria game ya tarehe 1, umenielewa? Wanaanza kuwaza hadi ya tarehe 8 kwamba wanachukua point kwa Yanga. Wakati sisi Yanga tunasema hivi, pale Simba sisi ni maskani kwetu. Tukihitaji mke tutachukua kama Hamisa Mobeto tulivyomleta. Tukihitaji mchezaji tutachukua kama ulivyoona aliyetia kamba mbili juzi.
Na alisema ana furaha.
Umenielewa? Ndio maana nataka niweke sawa. Kama mnaona hana furaha, nendeni mkamuulize Chama, vipi ulivyotia zile goli mbili? Na pia Unajua Chama ana akili sana. Ana akili sana. Kakaa kafikiria hizi picha nilizopiga nikiwa na jezi ya Yanga, mbona kama naizalilisha Yanga? Nimezeeka. Hapana. Ngoja nifute hizi, kaangalia zilizobaki zote zinazoonekana kwamba huyu ndio Chama. Huyu ndio Chama, ni kijana. Kule alikuwa anazeeka. Kule alikuwa anazeeka. Ndio maana kwamba wakati anatoka kule amekuja kwa zile picha za utambulisho, hata kama wataalamu wa kamera walijitahidi kumtengeneza aonekane, lakini bado alikuwa anaonekana ile mikunjo mikunjo. Sasa hivi sasa kaiangalia picha yake ndio utamjua huyu ndio Chama wakati anatambulishwa kwenye ardhi ya Tanzania, na ndio yule tuliokuwa tunamjua kutoka wapi? Pale Zambia.
Kwa Dynamo.
Umenielewa? Yule ndio Chama. Ndio maana nawaambia uwe ni mtego. Na juzi wakaingia kwenye mtego wa kuanza pia kumjadili Chama. Kafuta picha, kafuta picha, kafuta picha, kafuta picha. Wameingia mkenge jana pale.
Kwa Azam.
Wameingia kwa wapi?
Kenge. Kwa Azam.
Ndio maana niliwaambia hata wafanye vipi, waseti standard wanayoweza, hawawezi kuendelea. Mbio za ubingwa wameshaziaga. Na tena tuambie, ile sala ya JKT ilikuwa ni mtego mkubwa. Ilikuwa ni mtego. Sisi wana Yanga tunajua mpira. Tulipandisha, tulimpangisha yule 2024 akawa mpangaji kwamba bwana panga hapa hii nyumba nzuri. Tulivyompa yeye katema tema mate pale, kaacha makopo. Nataka kurudi 2025 mwenye nyumba. Naangalia sana nyumba chafu sana. Nikamwambia wewe mpangaji usituzoee, njoo.
Nyumba yako.
Njoo fanya usafi. Alivyofanya usafi kaanza kuongea, wanakaa juu kama status. Muulize sasa hivi tunakaa kama status au ndio tunaendelea kuchukua, tunaenda safari ya kuchukua ubingwa?
Sasa hivi
Tumewarudisha, wamefanya usafi, tumewarudisha kwenye standard yao, na ndio mambo yamekaa sawa. Ndio maana niwaambie kwamba Simba niliwaambia hawana wachezaji, hawana wachezaji wa kumaliza dakika 90.
hawana.
Hawana wachezaji wa kumaliza dakika 90. Zile ni vitsi, paso, siu sienda zilipelekwa kwenye mashindano ya mashindano, tena mashindano ya mbio ndefu.
Kwa zimeshindwa kumaliza.
Umenielewa? Sumeana sasa zinaanza kurudi huko. Mwenye gari anafanyaje? Mwenye gari anasonga mbele. Nataka niwaambieni hata wafurukute wafurukutavyo wanavyomsifia yule nani, kuna mchezaji anamsifia sifia anaitwa nani?
Panzo.
Mpanzu. Jana kompyuta zilizomsaidia ni kufunga ile goli.
Kompyuta.
Iliyomsaidia yeye kuonekana the best ile goli.
Ila aliwakimbiza sana jana.
Ngoja. Hivi ngoja nikwambie. Mnakumbuka sisi tulikuwa na Tuisila Kisinda. Hivi anaweza kufikia speed ya Tuisila Kisinda?
Mpanzu.
Anamfikia ile speed.
Kama wanaendana.
Acha mambo yako. Hawezi kumfikia hata robo. Lakini tulimuondoa kwa sababu gani? Tulisema huwezi kuendana na mfumo wa nini? Kwa klabu. Tukamuondoa, tukamweka pembeni, tukaleta wengine. Sasa ndio yule sasa. Sasa hivi wanakaa wanaanza kumuimba. Within eti siku mbili amefika Tanzania. Siku mbili wanasema ndo winga bora. Winga bora.
Tachi ya kwanza tu mtu anamuona mtu.
Wewe sikiliza kitu kimoja. Hebu muangalie turning back yake. Turning back yake akiwa na mpira. Muangalie anafanya kitu gani. Ndio utajua kwamba huyu sio. Umenielewa? Na yule sasa hivi usimuone kama anaonekana kama ni mzuri au anapokuwa na mpira anajua kukimbia. Anafuatilia mitandao. Anaona wanavyomsema kwamba anajua, na yeye ndo anaingia mle ndani anakimbia tu kama nani.
Hajui Kiswahili yule.
Hajui Kiswahili nani anakwambia?
Hajui Kiswahili.
Ngoja nikwambie, hakuna Mkongo gani hajui Kiswahili? Mkongo gani hajui Kiswahili? Nataka niwaambie ukweli na uwazi. Tena msiwafiche. Msiwafiche kwamba wasije akaanza kuizungumzia tarehe 8 tu. Kuna mchezo tarehe 1 ambaye mwamuzi wake hatakuwa yule aliyewanyima Coastal Union kwenda kufunga goli la 3 dakika za mwishoni. Hatakuwa yule, atakuwa mwamuzi mwingine. Uwezekana kuanzia hapo mpaka kufika tarehe 8 tukawa tunazungumzia gap la point 4. Tukawa tunazungumzia gap la point ngapi?
Pointi 4.
Point 4. Hiyo nawaambia na msiwafiche. Hawa ndugu zetu hawana uwezo wa kumiliki hii spidi ya ligi kuu. Watu wachie. Asante. Kwanza mbona una haraka? Mbona una haraka? Nataka najua unaipenda Simba yako, sawa? Ngoja niishie hapa, lakini ukweli utabaki vile vile. Waambieni tarehe 8 sio mbali. Niliwashauri watafuta nini?
Barua waandikie bodi ya ligi na TFF kwamba tunaomba usajili wa siku 10 kabla ya kufika tarehe 8, vinginevyo watapasuka vibaya.